Katika makubaliano hayo ya awali, kwa upande wa timu ya madaktari kutoka China, saini hiyo imewekwa na Dr. Chen Yijong, ambapo kwa upande wa hospitali ya Rufaa Abdalla Mzee imewekwa na mganga mkuu Dr. Haji Mwita Haji. Katika hafla ya kusherehekea kutimia mwaka mmoja tokea kufunguliwa upya kwa hospitali hiyo tarehe 26 Novemba mwaka 2016. Akitoa maelezo juu ya uanzishwaji wa mafunzo hayo, Dr. Chen amesema serikali yao imekuwa ikichangia vitu mbalimbali katika hospitali hiyo ili kuunga mkono juhudi za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuwapatia matibabu bora wananchi wake.
Our Chinese medical team will donate 50 chairs to our hospital. This is just the first step. Next year, we will establish orthopedic training center to our hospital to strengthen our local staff, professional skills and technology. Because our Chinese doctors belongs to our hospital.
Akitoa nasaha zake, mkuu wa wilaya Mkoani Hemedi Suleiman Abdallah ameahidi kutoa ushirikiano kwa hospitali hiyo katika utoaji wa mafunzo hayo ili madaktari wetu waweze kupata ujuzi utakaowasaidia kutoa huduma bora na kwa uhakika zaidi.
Napongeza pia juhudi ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba kwa sasa mafunzo yatatolewa hapa hapa na madaktari wetu wa Kichina. Mimi nahisi hili ni jambo kubwa sana, na naomba madaktari wetu wazalendo walipe umuhimu mkubwa kwa faida yetu ya baadaye. Na sisi serikali ya wilaya, kama kutakuwa kuna changamoto zozote ambazo zina associate na hiyo training, tuko tayari kushirikiana na wizara kwa ajili ya kuzitatua.
Wakimkaribisha mkuu wa wilaya katika hafla hiyo, mganga mkuu wa hospitali ya Rufaa Abdalla Mzee Dr. Haji Mwita na mkuu wa idara uendeshaji wa huduma za hospitali Pemba Dr. Yusuf wamesema kuwa asilimia 50 ya bajeti inaelekezwa katika hospitali hiyo ili kutatua changamoto za utoaji wa huduma.
Sisi kama Wizara ya Afya pamoja na nyinyi ambao ni wafanyakazi wenzetu, ni kwamba hospitali hii inaipa sapoti kwa asilimia kubwa, na mfano zaidi ni kwamba asilimia 50 ya bajeti katika huduma za hospitali inapelekwa Abdalla Mzee kwa ajili ya kuhudumia hospitali hii pamoja na wananchi wake.
Katika utoaji wa huduma za afya kwa jamii, Hospitali ya Abdalla Mzee inakuwa na mshirikiano mazuri sana kati ya wafanyakazi sote pamoja na wataalamu wetu wa kutoka Jamhuri ya Watu wa China.
Hospitali ya Abdalla Mzee imefunguliwa upya na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein tarehe 26 Novemba mwaka 2016 baada ya kufanyiwa matengenezo makubwa ya majengo pamoja na uwekaji wa vifaa vya kisasa kupitia serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, ambapo leo imetimiza mwaka mmoja tokea kufunguliwa huko. Ali Haji Madini, ZBC.